Na mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu ya pili kwenye KTN News ambapo tunakuwa na Kurunzi ya siku ya Jumanne tukijadili mijadala ambayo inaibuka katika jamii zetu. Na kukufahamisha tu mtazamaji ni kwamba katika siku za hivi majuzi utafiti ambao tumeweza kuona ni kana kwamba yani ile tabia ya pombe ama utumizi mbaya wa dawa za kulevya hasa pombe hususan katika maeneo fulani hapa nchini Kenya ni kama imerudi tena. Je, tatizo liko wapi? Na katika siku za hivi karibuni utakumbuka juzi ama jana, nadhani aliyekuwa mwenyekiti wa NACADA John Mututho aliweza kunakiliwa na vyombo vya habari kwamba kuna dawa fulani ambayo imetoka kwa yule mraibu wa sigara, pombe, anaweza kuitumia na dawa yenyewe inampa afueni yule ambaye ni mraibu kuacha pombe ama uraibu huu wa kuvutaji wa sigara. Na leo basi tuna furaha sana kuwa naye hapa John Mututho ambaye alikuwa ni mwenyekiti katika lile shirika ambalo lilikuwa lapiga vita dawa za kulevya na hata utumizi mbaya wa pombe, na amekuwa pia katika mstari wa mbele hususan katika maeneo ya kati kuhakikisha kwamba wenyeji kule wanaacha utumizi wa pombe, operesheni fulani ambazo zilipelekea kupitia juhudi zake kuanzishwa na serikali katika kuhakikisha kwamba Wakenya hawatokuwa ni wenye kubugia tu pombe na kuacha kujishughulisha na ujenzi wa taifa. Asante sana Mheshimiwa John Mututho kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Shukran.
Moja kwa moja kwa Mkenya, kwa manufaa ya Mkenya wa kawaida, hali iko vipi huko nje? Najua sasa umeacha masuala haya ya kampeni za kuambia Wakenya wachane na matumizi ya vilevya ama dawa za kulevya na vitu kama hivyo. Hali unaionaje tangu utoke?
Hali imekuwa mbaya zaidi wakati huu kwa sababu tunaelekea Krismasi mwanzo. Ya pili ni kama hawa watu walikuwa wanasubiri tu nitoke
Walikuwa nasubiri Mututho atoke.
toke, ehe, wapate afueni kidogo, lakini sasa imekuwa ni wakati wa Krismasi, kampeni ndizo hizo ziko karibu kuanza, na imekuwa ni shida sana sasa, kwa sababu bado mimi napata ripoti kutoka kwa informers wangu.
Aha. Aha. Aha.
Niko na network ya informers kaunti zote, kwa hivyo kila constituency niko na watu ambao huniambia yanayotendeka.
Kinachoendelea. Lakini Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta nadhani mwisho mwisho wa mwaka jana alitoa tangazo ambalo ilikuwa ni kampeni ambayo ilitwikwa upande wa utawala, wasimamizi wa kaunti mbalimbali, makamishna na hata machifu wahakikishe kwamba Wakenya wanaoishi katika zile nyumba ambazo mara nyingi zinatengeneza dawa za kulevya kukiwemo hata zile pombe, na ni kampeni ambayo ilifana sana, manake nyingi zilielekea kumwagwa, na ni kampeni ambayo ilikuwa inasimamiwa na serikali. Vipi unasema ni kana kwamba ni tangu utoke ni kama tabia hii imerudi?
Mwanzo niwaeleze kwamba kupigana na hili janga la madawa ya kulevya na pombe haramu, kama tulivyosema mwaka wa 2007, 2008, 2009 hadi mwaka huu, lazima kuwe na kikosi maalum, kikosi maalum ambacho kimetengwa kando na watu ambao wanajulikana kwa nidhamu zao, watu ambao wanajulikana hawawezi kuhongwa, kwa sababu ni wazi hakuna mtu ambaye anauza mihadarati Kenya ama kuuza pombe ambaye hajulikani na polisi ama kujulikana na wale administrators.
Naam.
Hakuna mtu hajulikani. Lakini changamoto ni kwamba kwa nini hawashikwi? Kwa nini hawanaswi? Ukienda pahali kama Kibera kwa mfano ama Kibra, utakuta kwamba hata wale wachache ambao wananaswa, kuna cartel, kuna watu wamejipanga pale, na nimeona maji tena wapatia bond ya hadi milioni 3, milioni 5, na zinatolewa hapo, zinatolewa hapo hapo.
Ndio. Zinatolewa. Ndio, ndio, ndio.
Na ukiangalia mwenye kutoa 5 million mwenyewe kwa hakika hawezi afford hata shilingi 2,000. Mimi mwenyewe nimeshashuhudia pale. Kwa hivyo mambo ya pombe haramu na mambo ya mihadarati imeingia ikawa kama ni industry, nikawa ni changamoto kubwa sana, na ingeweza tu kutatuliwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kuwa na hiyo nasema kikosi maalum. Kikosi maalum, wakati tumefanya sheria za Mututho, tuliweka kipengele cha 50 tukasema itakuwa namna gani, lakini kwa sababu ambazo hazieleweki mpaka wa dakika hii, tangu mwaka wa 2010 serikali haijawahi kuunda kile kikosi maalum, ingawa NTSA wamekuja juzi, wako na askari zaidi ya 300 ambao wanashughulika na mambo ya NTSA na wamekuja juzi tu hawa.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Kipengele cha 19 cha NACADA Act pia kikasema hivyo hivyo, lazima kuwe na kikosi maalum, lakini hadi wa sasa hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo njia ya kwanza inaitwa supply suppression, hiyo ni kuweka askari maalum. Njia ya pili ni kujaribu kutibu wale ambao wamehusika ili kwamba wasiwe makastoma tena.
Ya pili. Ndio.
Hiyo inaitwa demand reduction.
Aha.
Sasa mimi Sijaondoka katika industry. Vile nimefanya, nimehama kutoka kwa supply suppression, kwa sababu ni mambo ya askari kufukuza na watu na kadhalika. Nikaingia kwa upande wa demand reduction, ile ambao natibu, ukitibiwa leo huna haja ya kunywa pombe kesho ama kutumia mihadarati kesho.
Aha.
Sasa hiyo ndiyo sehemu ya pili ya ile campaign.
Ambayo umeingia, na ndio maana umekuja na dawa fulani hapa zimezinduliwa. Labda unaweza kutuelezea dawa zenyewe ni za nini hasa?
Kuanzia mwaka wa 1994 ni kama watu waligundua chanzo za kuwa na hii ulevi wa kupindukia na mihadarati, kutumia mihadarati bila kipimo, na wakagundua pahali wanaita excess center, bongo zako area hizi hivi.
Aha.
Sasa hii dawa ni kama hard brake, inavuta hard brake ile, inazuia bila side effects.
Hapa unazuia nini?
Unazuia ile tamaa ya kunywa, ile hamu ya kunywa, hamu ya kuvuta bangi, hamu ya kucheza karata, hamu ya kufanya yale maovu in excess.
Kuto kunywa, tamaa, hamu ya kunywa. Aha.
In excess, lakini ya kawaida sawa, lakini in excess.
Aha.
Kwa sababu huwa mwili ni kama, ama bongo za mtu ni kama clutch. Unajua clutch ya gari vile huwa engine inasukuma na nguvu sana na gurudumu haitaki kusonga vile. Kwa hivyo clutch ina control ile, ina regulate. Sasa pale wanafanya hiyo kuregulate ile, yani ile kuzuia ile nguvu yako ya kutaka kunywa pombe sana kupita kiasi, hapo ndio inatibu hili dawa.
Ndio. Aha. Na hii dawa yenyewe labda ni utafiti umefanywa na mtu ama imekuja kujaje?
Ni utafiti ulifanywa tangu mwaka wa 1994 na kunapo mwaka wa 2004 ikawa wametoa dawa yenyewe, ikawa ni tembe moja kila siku, kisha wakaona haifai kwa sababu watu wanasahau, kwanza walevi watasahau. Sasa ikawa ni kitu unawekwa kwa mwili kwa miezi 3, utakuwa huna tamaa ya kunywa pombe tena ama mihadarati.
Aha. Naona pia hapa kuna box ili sijui unaweza tuelezea hii ni nini sasa?
Hili sanduku ndilinaeleza mambo ya hii dawa kirefu,
Aha.
kueleza kwamba tusiwe na wasiwasi tena.
Aha.
Unaweza pata uhuru wako wa ile kutegemea pombe na mihadarati.
Aha. Aha.
Hiyo ndio inaeleza hapa.
Aha.
Nafikiri nitakuja wakati unaofaa, alafu uchezee watu hiyo kanda ndogo tu ile iweze kuonyesha wewe kwamba inawezekana.
Aha. Ndio, ndio. Aha.
Zamani imekuwa ni kwenda rehab, unakaa pale miezi tatu, miezi tatu unakaa, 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 unarudi pale pale. Kuna wengine ameenda rehab mara 7. Sasa hii haiwezekani tena kuwa na hizi dawa. Siku 11 wanakuweka ile dawa
Kupitia shindano.
kupitia sindano.
Aha.
Wanakuweka ile dawa pale. Ile tembe ni ndogo sana, liko hapa ndani, ile tembe ndogo sana hivi inakaa kule ndani, alafu ina dissolve baada ya 90 days.
Ndio.
Na kila siku inatoa dawa kidogo. Ile dawa inaweka kama wood block katika bongo zako. Sasa inakuwa wewe huna ile clave, huna ile tamaa tena. Huna haja ya kuambiwa ati wewe ni mlevi ama ni hivi. Hapana, hapana. Na hapa Kenya kama unavyokumbuka kuna yule Chief Rotich. Unakumbuka Chief Rotich?
Ndio, chief ambaye kidogo saizi amerudi katika hali yake sawa baada ya kwenda rehabilitation.
Hata leo tulikuwa naye kule John Mututho Empowerment Center, Jomek, Nakuru.
Ndio, ndio.
Naye alikuwa akieleza wale ambao maclient ambao wamekuja, watu wameanza kupata ile tiba, wa madaktari wametoka ng'ambo tayari na tayari wanatibu watu kule Nakuru.
Aha. Kumaanisha kwamba dawa hii tayari kuna watu wanaitumia hapa nchini Kenya, na matokeo yake yakoje mpaka sasa tangu anze kutumia?
Yes, wako 98%.
Hisia zao wanasemaje watu wenyewe?
Wanasema wanafurahia sana, hata wenyewe kuangalia, ukiangalia kama wale machifu, mtu alikuwa kilo 49 sasa ako 86 kwa mwili, na mchangamfu, anakumbuka mambo yake, anafanya mambo yake vizuri sana. Kwa hivyo yenyewe inafaa sana, inatufurahisha sana hii. Kwa hivyo sasa badala ya kwenda ile rehab miaka mara 7 kila wakati miezi 3.
Tuje Aha.
Sasa hapa utaketi tu 21 days, siku 21. Yenyewe unaweza toka hata ukienda leo kesho utatoka. Lakini tunataka pia ile psychotherapy, uelezewe shida zako, ile matatizo ambayo ndio nayo, siwe peke yako. Wengi wana matatizo kama yale. Kwa hivyo upoe, kutuliza roho yani. Hii ndio psychotherapy, ndio inakuweka ile siku 21. Otherwise the first day inawezekana, lakini sheria ya hii inasema lazima siku 5 uwe hujaonja ile pombe ama ile mihadarati, ili dawa ikishawekwa iweze kujua ni pahali inaenda kufunga. Ni kama fereji, huwezi ukaja ukafunga fereji Kama maji hamna.
Na iko na side effects zake, manake ni dawa, manake wale wanaokwenda sana kwenye rehab kule unakuta kuna maumivu fulani wanapata, kama wale wanatumia dawa zile za kujidunga mashindano, mihadarati kubwa kubwa, cocaine, nini, hizo zote huwa lazima apitie awamu fulani ya maumivu, anapata dhiki na vitu kama hii.
Hamna. Kama zile methadone na zile zingine.
Wakati unaposema anaacha kwa siku 5 bila kutumia, huyu mtu atakuwa yuko sawa kiakili na hata anaweza fanya mambo.
Hizo siku 5 kuna madaktari wako na madawa maalum ya kutuliza yeye asije akaumia sana, najua naye tena hutaki kupoteza mtu. Kwa hivyo zile siku 5 anajaribiwa, anapatiwa madawa maalum ambayo inatuliza roho kwanza, yeah?
Ndio. Ndio.
Alafu kama ni maini na kila kitu anaangaliwa vizuri sana madaktari maalum.
Aha.
Kisha sasa anapatiwa dawa. Akishapatiwa dawa kesho yake anaweza ondoka naenda shughuli zake.
Aha.
Hii sio kama rehab, kwa sababu rehab unaketi kule 90 days.
Na rehab inatumika fedha nyingi sana.
Hii sana sana. Na hii sasa, hii unaketi pale, unaenda kazi yako kwa kawaida. Mimi naambia watu kwangu kule Jomek, John Mututho Empowerment Center is an empowerment center, sio rehab ile pasi. Hii kazi ya rehab ni ndogo sana, imefupishwa kabisa. Ile kazi ya miaka karibu 9-10 unazunguka tu hapa kwa marehab imekuwa reduced one day. Kwa hivyo sasa ni tuongee, urudi kazini kwako vizuri, uanze biashara zako, uwe empowered. Hiyo ndio inachukua time sasa, hizo siku kama 20 hivi.
Vyema, kabla ya kumalizia turudi katika jamii. Vita dhidi ya mihadarati, vita dhidi ya pombe haramu, kama nilivyokuelezea hapo mwanzo, ni kama vinarudi tena. Pombe hizo zile maskani ambazo zinauza ni kama wamerudi na vitu kama. Unadhani hivi vita vinaweza kushindika hivi sasa, wakati ambapo serikali yenyewe kupitia amri ya Rais Kenyatta kwamba vita hivi vinaendelea na vitaendelea? Je, kuna uwezekano wa kupambana navyo hadi viishe katika mitaa?
Ningemwomba tu rais kitu kimoja tu. Tumeweka chairman amekuja sasa ni mwanajeshi. Yeye kanali wa jeshi. Yeye ndio ameingia badala yangu kama chairman.
Ndio.
Asimsumbue na board meetings, kwa sababu kule ni vita na vurugu. Watu kule ndani wako na mambo yao ya kiroho, ya kimwili, ya kifedha.
Ndio. Ndio.
Ampatie tu wale askari kulingana na sheria vile inavyosema. Na kisha nimwambie mwenzangu
Aha. Hapo nazungumzia ile sheria ya NACADA.
na kada wampatie askari ambao watakuwa ni askari maalum. Yule chairman ataweza. Pia mwenzangu yule Jemedari Nkaissery, wakati wa Rais Kibaki na wakati amestaafu, NACADA walikuwa wanapata bilioni 1.3. Saa hizi Jemedari Nkaissery awapatia milioni 118. Kwa hivyo tunapata 10% ya budget ile tulikuwa tukipata wakati
Kumaanisha bajeti yenu imepunguzwa. Ndio.
imekatwa kabisa.
Ndio.
Na matumizi kama ya mishahara, magari na kadhalika inataka milioni 192 kwa mwaka. Kwa hivyo ningeuliza Jemedari Nkaissery, kwa sababu najua anasikiza, kama angeweza, na najua anaweza, bajeti ampatie kanali yule. Kanali akipata bajeti na apate askari wa kutosha na asikize amri ya rais, si amri ya wale wengine wako mitaani, amri ya rais, hii vita tutashinda.
Ndio. Ndio. Kumalizia, dawa hii inapatikana wapi na kama pesa ngapi?
Dawa inapatikana kwa, tuseme haya matibabu maalum yanapatikana Nakuru, Lanet, John Mututho Empowerment Center, Jomek, wanaita Jomek kwa kifupi.
Aha. Ndio. Aha. Hapo ndo inapatikana peke yake.
Inapatikana na ile bei tumepatiwa ni ile bei maalum mpaka tutibu watu 10,000. Kwa sasa ni shilingi 40,000 peke yake, huongezi hata sumni. Hizo siku 21.
Aha.
Malazi na kila kitu ni pale, madaktari wako pale.
Aha. Kumaanisha una kituo pale pale.
Kuna kituo kikubwa sana, tuko na vitanda sa wakati huu 370.
Okay.
Na kufika mwaka ujao tutakuwa tuko na vitanda zaidi ya 3,000. Kwa hivyo watu wanaweza kuja na wanatibiwa. Kuna wataalamu kabisa wako wengi sana pale, si mtu mmoja. Alafu watu wanatibiwa, na hiyo ndio ilikuwa ombi langu. All these years, miaka 20 imepita, nilikuwa nikiomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu niweze kutatua hili jambo la mihadarati, hili jambo la pombe haramu. Na sasa vile ilivyo wakati huu, mtu akipitia pale Jomek, ile pombe haonji tena, ile mihadarati haonji tena.
Unadhani hatua ambayo umechukua labda ingefanywa upande wa serikali?
Nafikiri watakuja kufanya kwa sababu rais anasikiza, najua anaangalia. Rais yeye ndiye amenipa amri nije kule. Yeye ni supporter wangu mkubwa kabisa, number 1. Deputy President vile vile. Wale wanasikiza, wale ndio wana control kila mtu. Kwa mfano ukiangalia katika jeshi lenyewe, wangapi ni walevi wa kupindukia katika walimu, katika madaktari, katika mahakimu, katika prisons, uangalie katika watu wa ma drivers, ni wengi. Saa hizi kulingana na utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya, walisema wako watu milioni 6 ambao wameathirika. Kwa hivyo najua anasikiza. Kwa hivyo huu ni mpango mdogo, huu ni mtu binafsi. Kule Afrika Kusini umechukuliwa na serikali.
Na serikali.
Serikali saa hizi mimi naongea mambo ya watu 350, 70, wale wanaongea mambo ya watu 1000. Dawa hii hii tu ile.
Kwa hiyo ni vyema pia serikali ikumbatie mradi huu.
Na isitoshe wale wenye hii dawa wenyewe, wale waliofanya utafiti, wale wenye ile mitambo ya kutengeneza hii dawa walikuwa hapa na bado wako hapa, wanachunguza kuangalia inaweza kuja kwa haraka vipi ili tuweze kutibu Wakenya.
Asante sana John Mututho aliyekuwa mbunge sehemu ya Naivasha. Sasa hizi uko wapi? Labda kuwafahamisha Wakenya uko wapi?
Mimi ndio governor wa Nakuru ambaye standing governor.
Tunawatakia kila laheri katika kampeni zako. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada, ila leo ilikuwa kwa mada kuu ni kuhusiana na dawa hii ambayo ya kisasa inayotumika.
Shukrani.
Iwapo basi ungependa sana kupata huduma kama hizi, unajua pa kwenda pale alipokuelezea. Letu sisi ilikuwa tu ni kuja tu kumdadisi zaidi athari zake na mambo kama haya katika vita dhidi ya matumizi haya ya pombe hizi haramu hapa nchini Kenya, ambapo vita vyenyewe vinasemekana vimerudi tena. Hivyo basi aisee, Rais Uhuru Kenyatta itabidi akaze kamba. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Tumekuwa nayo kuanzia mwendo wa saa 10 hadi sasa. Naomba hapo kesho pia Mungu akipenda tukutane tena papa hapa. Kwa heri kwa sasa.